لله رب العالمين، اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم ودافع البلاء والوباء والمرض والألم، من جسمه مطهر معطر منور، اسمه مكتوب مرفوع موضوع على اللوح والقلم، شمس الضحى بدر الدجى أبي القاسم سيد العرب والعجم، أبي القاسم سيد الكونين والثقلين، جد الذبيحين وجد الحسنين، سيدنا محمد، صلوا على رسول الله. يا أيها المشتاقون لنور جماله صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل وسلم.
الحمد لله. Mahati ndamujitu keshkomanganya awa kuwasichiko kukumbuka hafla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya panziza kamoje sab'a tibaqi paka mahala yaye weno mwene mujitu subhanahu wa ta'ala. Kuwasi kama ummat Muhammad kudirkamana kukumbuka munasaba kama hizi ziadhimishiza na mujitu subhanahu wa ta'ala, munasaba wazee witu salaf witu washpo ahamia kuwa jawabu hizi ni jawabu kwa usulu wa madamu kwa na kisifanya nkulu katika hayatie, kwa na kisikumbuka ishkoma waktiwe, kwa na khtara darsi na khtara waadhi na khtara ibra katika kisa kama hizi, na zote zasishfungilila na mashekhi katika kisa ya Miiraji na jawabu zote kaksa maadamu khtara ibra na khtara darsi kumnawirishiriza na kumuongoza katika maisha yake. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala shpewe si kama ummat Muhammad munasaba nyingi tangu mwanzo wa maka Muharram kwa watu kukumbuka hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ishkomoa Safar watu hukumbuka kuwa hijra ya Mtume yanziza katika mwezi wa Safar imalize katika Rabiul Awwal. Ishkoma Safar ndisio watu hukumbuka kuwa nikaha ya Sayyidina Ali na Sayyidatina Fatima iwe katika mwezi wa Safar. Ishkoma Rabiul Awwal wa sita watu hukumbuka kwa wa sita ni mwezi mkuu, mwezi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na ndisio mwezi yote hinenda kila mwezi ina munasaba we, na kamuntu kwa na kiwa munasaba kama hizi mpaka kwa Rajabu kwa ni mwezi wa Miiraji, kwa Ramadhani, kwa Dhulhijja, ichiwawe hufanye wakati wote mashughuli kama munasaba kama hizi. Hapo itakhila munasaba zingine sio zetu, munasaba sio za watu wa Islamu, takanza kiziadhimisha, takanza kistukuza, kasawe kuweka munasaba zo katika wakati we. Kasadisio ulama wetu, wanazuoni wetu, china Maalim Nuri, china Sheikh Qasim Barawi, Sheikh Muhammad Al-Hadi, Sheikh Nuraini, wote washpa ahamia jambo kama hizi, mpaka Maalim Nuri kwa makhtunga shtenzi katika kila munasaba. Kasani ishkomoa wakati wao watu kukumbuka kusomoa shtenzi hizo, watu kukumbuka jawabu gani tushio sawa ifaradhia marka mathalan karka wakati wa mi'raji, na jawabu zote tushio mtu kwa nakhta darsi nakhta ibra kwa jawabu kama hizo. Takuwa Maalim Nuri mjetu namna harisa mjetu rahma mjetu na weuke takambiliwa ni kama makureshi wadena wajadna abaan, lakini si hada wakana abuhuma saliha, si hada wataba'tu millata abai Ibrahima. Mtu cha wazee wenu wa sura so hebu kuwarasha wazee wao, cha wazee wenu watu wa ilmu so hebu kuwarasha wazee wao, hata kama wewe si dalili yao, lakini mzee wao yuko mtu mwanachuoni, mzee wao yuko mtu wa ilmu, na wazee wao yuko watu wa ilmu, usoloa kuwawe na shika za washishio kwa khadiri kufahamu kila chentu, lakini madama wao yuko wanazuoni kila yao washfanya dalili. Mathalan tu takona ishko marajabu shubha ingia wantu wante wazee washifungo watakhambia sikizi wana hada wantu hada haisihi kufungua Rajabu nzimae, haisihi kufungua Shabani nzimae. Takambiliwa mwezi khadra kufungua ni mwezi wa Ramadhani yopeki. Badala ya wantu kuhimiza wantu katika ibada, wantu na kureba wantu kufanya ibada. Ikisuluwa mtu kwa na kuhimiza wantu fanya na ibada, fungani, salani, tumani sadaka, leo ile wantu wanakugita wantu wasifanye ibada, na hiyo ni manhaji ya Iblis. Iblis ndiye apende wantu kufanya ibada, kila watu kama asia nasula wantu wanapunguza ibada. Si alhamdulillah manhaji yetu ya wazee wetu ni wowa.
Kuwa siku za muntu hasihi kufunga ni siku ya Idi, Idi mbili na ya mutashriqi. Maka mzima we siku ya na solo funga, siku ya bendi sifunge. Tako muntu takamboni ni haramu kufunga, na kuhada ni haramu kufunga siku fulani, hiyo ni hukumu lazima kwa na kuleta dalili, kuleta nahi katika Qur'ani ba katika hadithi kwa mtume hadithi sifunge Rajabu, mtume hadithi sifunge Shaabani. Lakini kasa mtume nitakufanya amuntu kuona hadithi kwa mtume nitakufanya, sio dalili kwa wewe na kwa hada haisihi mtu kufunga Rajabu nzima. Ya ulama madhahib wote wanne, madhhab Abu Hanifa, madhhab Ahmad bin Hanbal, madhhab Imam Shafi'i, madhhab Imam Malik, wanne wao wakhirile kwa mtu kufunga Rajabu husiha. Na watatu Abu Hanifa, Malik na Shafi'i balo hadithi kufunga Rajabu nzima ni katika sunna. Imam Ahmad bin Hanbal peke hadithi kuwa sio katika sunna, lakini takwada kwa ni haramu mtu kufunga husiha. Isa maimamu wanne wakambia chintu wazee wantu wapokeo leo tamana mwanzo katika Google, katika YouTube, khambia haisihi, khambia nataka kufunga Rajabu, basi takulata za wazee wote, takulata za maimamu wote, takshika kwa haifi kufanya miraji, haisihi kufunga Rajabu, haisihi kufunga Shaabani. So la laysa hakadha turadu al-ibil. Jawabu asifanywe sio ilmu ni sanad. Mtume sallallahu alayhi wasallam, ilmu hii ni sanad, ni mapokezi. Upokeka nani, pokeka nani, pokeka nani mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli.
Tumepokeka Jibrili, Jibrili kamujid subhanahu wa ta'ala. Ilmu ni sanad, laula al-isnadu laqala man shaa ma shaa. Law sio kwa mapokezi kila mtu alikuwa ana solo. Sasa isa YouTube takiingia yawe na solo utakwambia hii haisihi, hii husiha. Kila mtu ni sheikh, kila mtu ni mufti. Na jawabu za markazio ruda karkazio ukhambia haisihi, ruda karkazio Imam Shafi adeni. Na hii inakuonyesha kwa ahamia ya watu kusoma zama hizi. Kasa ilmu haisomowi, ilmu la tila chinume isa yawe takabiliwa takupokea. Kasa wewe ni empty, wewe tuna chintu kako chitani, tuna any maalumati, tuna yawe na iwo yawe takabiliwa takwada hii ndio sawa sawa. Lakini kawawe somere na iwa ilmu yo na iwa dini yo na iwa sharia yo takumu mtu kutaweza dini yo. Ilmu ni silaha, ilmu ni kinga, ilmu itakurebawe kwa wewe na kinyarka mahala mbovu. Hadi mwenye kuhada wal ilmu asna sairi al a'mali, wal ilmu asna sairi al a'mali fa huwa dalilu al khairi wal ifdali. Ilmu ndio kitu shukuru chiko hiyo kabisa ni ilmu. Ilmu ni takupeka kiwa jawabu ya khairi ni impi, ya shari ni impi. Ya khairi kwa wewe kufanya, ya shari kwa wewe kiepuka. Ilmu itakupeka kiwa jawabu ya fadhila ni impi, jawabu sio fadhila ni impi, ya fadhila kwa wewe kudirika kufanya. Yote hiyo dirikoa kwa ilmu, lakini wakati ilmu ila silaha wantu wapende kusoma, ama wantu wanasula kusoma jawabu fulani, jawabu fulani radila wantu hii jawabu wantu mtu soma dini, mtu tana maana, mtu soma dini, mtu tana ay khima, mtu soma dini. Baada kwa ilmu ya dini iwe ishilanti hapo kama ke ujahili na warushe hiyo jura na warushe hiyo kwa mtu nakhtajaraa kwa khola katika dini naye tasoma dini hiyo. Lazima isa katika nyumba zetu, katika mujtamaa wetu, katika wana wetu kurudoa dini, ilmu ya dini mahalie wana kutomoloa, wana kusoma dini, na zingine zinasomoa na sulokuwa yaye na kuona nawe yote ni dini, lakini dini shinapendezwa hapa ni ilmu ya halal na haram, ilmu ya halal na haram, ilmu ya kiwa ihusiha ihaisihi kwa wewe na kuhafidha ibada yo, kwa wewe na kuhafidha nyumbani kako wantu wasipotezoa kinu, wantu wasipotezoa, wantu wasipotezoa, yote hii kaka ilmu. Bila ilmu jawabu haziwi barabara. Inshallah taala hii ni mukaddima kwa munasaba kama hizi ni wajib kwa muislamu kwa nakhtukuza kalbia. Mjitu hadi man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa qulub. Muntu takiziadhimisho takizifanya nkuru jawabu za Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala fanyizo kwa ni i'lan, ni tangafu, maana kwa ni shaira kwa na kutambua Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala kwa wewe nawe na kistukuza. Na hii mi'raj ama mi'raj ni tajiz ya dunia isa pamoja na teknolojia yake, pamoja na madia yake na materialistic yake na kinirombele, lakini si kama ummat Muhammad. Muujiza ya mi'raj ni challenge, ni tahaddi, ni changamoto, ni challenge kwa wao hadiri kuweta kama mfano leo zao wafanye zonte katika rocket, dayura, helicopter saku change takadiru kinenda speed ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pesha Madina, pesha Makkah mpaka Baitul Maqdis, kama kitu la Baitul Maqdis mpaka saba tibaq. Kwa hivyo mi'raj ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni tahaddi tangu yeye waliko mpaka leo.
Wakati Makureshi wa inkirilo ya hadiyo Abu Jahl vile wanzo Maalim Nuri hadiyo Abu Jahl minkirile Muhammad Quraishi wingi wagafie madadi Abu Jahl minkirile Mtume sallam mpaka waambie khuvilile wanzo adie envilila vile wanzo abe waambie ana kuambiwa waambie kwa mujitu mpeshere Baitul Maqdis. Hata kuambia jawabu mwambie Israa tu ambila wa inkirile waambie shete dalili adie kwa jawabu fulani wanzo fulani watakoma siku ya Arabia mantu Arabia watakoma na disa ya hadiyo iwe lakini mujit muncha andikilla kamina takamina muncha andikilla kamina tashimfanyiza ai muujiza kwa haamini haamini. So Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam mujitu kumtukua kumpeleka mi'raji kama hii ni safari ya kuwaye na kenda kwenye zoa ayat na alama za Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, ya subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Yote ayat itakuwa inakwenda kwenye zoa ayat za Mujitu, kwenye zoa janna, kwenye zoa jahannam, kwenye zoa kuzimu, kwenye zoa mitume, kwenye zoa makhluqat za Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. So kuwa aina kwa mahala Mwenyezi kwa hapo mwanzo kadri ikhtosha kwa penza kuzimia kanda ya pili ya tatu mahala osheo hapo Mwenyezi kwa hapo. Hasha kala laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'u al-basir. Ye oshe hapo mene hapo Mwenyezi, lakini sio kwa Mwenyezi uko wewe kadri kupanda chiunguni iyo ukaenda kuona mezi, lakini mezi taiko chiunguni, mezi taiko chiunguni, wewe panzia mpaka chiungu cha 10 oshewe ni mezi hiyo, maanisha mezi kwa chiunguni. Hiyo ni mfano, walillahi al-mathalu al-a'la. Kwa hivyo mtume akaenda mpaka saba samawat, sio kwa mtume Mujitu uko hapo, lakini hapo yeye oshewe kumwona Mujitu Subhanahu wa Ta'ala. Adiye Maalim Nuri mtume panziza na moja Rahmani masku ya Mi'raji tila jannani ambila Jibrili moshe kazamzamu na wene muujiza ya kula kuzimu. Jibril ambila moshe mtume pekoa moshe kama ya zamzamu, maana tomela wafanyiza kama lugha leo operation, tomela chitu katika kalbie kwa aina kushoa. Na hiyo ulama hada ifanyiza mara nne. Mara kanda ukhtaye kwa Halimatu Saadia miaka 4, mara ya pili ukhtaye mu miaka 10, mara ya tatu ukhtaye nakhpua utume bi'tha tasaykhpua wahi kumshikila mara ya kanda fanyiza pia yao miaka 40, mara ya nne na ya mwisho ukhtaye nakhpua kwa mi'raji kwa miaka 52, maana yepesha la mi'raji kabla hijra kama kamoi takriban miaka 50, miaka 4, miaka 10, miaka 40 na miaka 52. Mara zote hizi nne osheza kalbia, lakini sio kwa aina kutomola uchafu sana, uchafu Mtume sallam ولم يخرج الأملاك من قلبه من درن فإنما زادوه طهرا على طهري. وقت ملائكة مشيزون سامتم kuna uchafu katika kalbia, basi ngamkani kabile tahara iwa tahara, usafi wa usafi, sio kwa aina uchintu wasakha ama na uchintu chafu na uchintu sura kutomola kalbini sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Baadaye kushoa pesha la Baitul Maqdis hadi Maalim Nuri Baitul Muqaddas onyeza dhahiri na kuzimu sabba panziza tahiri. Kutomela Baitul Makka paka Baitul Maqdis onyeza dhahiri, maana soko aina ka roho, maana ka jism na ruh. Dhahiri maana yeye ukomato na kashomato soko wewe kama tsawantu hado. Mtume sallam pesha la Israa na Mi'raj bil jasadi war ruh. Subhana alladhi asra bi 'abdihi, na 'abd ni mtu maadamu umuruhu ndani katika sura An-Najm hadi fa auha ila 'abdihi ma auha. Abd hayadoi kwa mtu ruhu peke hadoi abd, lakini abd ni jism na ruh, mawungu na ruhu yao abd. Subhana alladhi asra bi 'abdihi na fa auha ila 'abdihi ma auha. Hadi Baitul Muqaddas onyeza dhahiri na kuzimu sababa za dhahiri. Hata Baitul Muqaddas hii kama kutarudio Makuresho inkirilo waambie chambie Baitul Muqaddas na uzoko kamu milango kamu nitakaenda kuangalia zoko wala nitakaenda kuangalia milango, lakini Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala ametelele kama screen CCTV etelela waambie ni kadha ni kadha ni kadha, na sio pia inna shaqiyu shaqiyul azali, shaqiyu ni shaqiyu azali. Mtu chowa mtu andikile kwa ni shaqiya tashifanyaye chimonyeza tachi chimekela kuzimu nti iyo, yani yeye chowa haamini haamini. Ade Baitul Muqaddas onyeza dhahiri na kuzimu sababa dhahiri. Kuzimu ya kanda onyeza Adamu, kuzimu ya kanda onyeza Nabii Allah Adam. Na katika kila kuzimu kila Nabii sasa fungua mlango, kila mtume sasa fungua mlango huza nani uko nawe? Jibril anambia uko naamini Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila mtume hada Adam hadiye marhaban bil ibn salih wan nabiy salih, yani kwa egesheze mwambie igema ahlan wa sahlan, mtume mema maana mema. Adam ni wawe maana hiyo yote, na kila mtume wa iko na kaumu shimno Mtume Muhammad sallam. Hiyo inaonyesha kuwa yote ni kama zefe ambacho anasula kwa hada kuwa ni hafla kuwa anapokelewa Mtume Muhammad sallam. Kila mtume na watu na mnindo. Hadi kuzimu ya kanda onyeza Adamu na mlango wa janna na jahannamu. Kwa kuzimu ya kanda pia mtume onyeza mlango wa janna, onyeza watu hawa ni wa jannani na watu hawa ni wa jahannam. Na inaiwa ukhtaya onyeza na fulani na fulani, lakini ENT fanyize ibada kwa aina kufanya dawa pamoja iwa kwa ufulani mba jahannam na miwa no sallam. Lakini hiyo ni taklifu ya Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala na taabudan na kinaweza da'wa isimame. Yana iwa nani uko jannani na muloni, lakini takuleta kufanya da'wa na ta'wa aina miwa uhaamini tasa fanyiza da'wa. Ma alayka illa albalagh. Hiyo kwa aina kukomeza da'wa ya Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, kwa aina kukomeza risala ya Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, hiyo ni taklif pele ya Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Hadi ya pili mene Mtume Isa na Yahya, wawili wao ni mursali na anbiya. Kuzimu ya pili mene Nabii Isa, Nabii Yahya, ibnatai khalati Yahya wa Isa dhawi al-ihsan. Yahya na Isa ni mtu na cousin yake, mtu na mayaye. Ibnatai khala ni mtu na mayaye, mtu na mayaye mene katika kuzimu ya pili. Adea ya tatu Yusufu ka ujamara meno sallam. Adea ya tatu Yusufu ka ujamara mene mithalie muke ntamzara. Yusufu ka ujamara mithalie mtume tako muke mzazio. Isipokuwa lakini adie Yusufu ni nusu hamkomi hadi Rasulullah sura ni zaidi.
Sallu ala nabi.
Pamoja kwa adie mtako muke mzazio kama Yusufu, lakini Yusufu ni nusu ya hadi Rasulullah sallam sura ni zaidi. Wakati Mtume sallam rudio baada miraj waambie masahaba inni raaitu Yusuf wa innahu u'tiya shatra alhusni, pela nusu ya usura, nusu ya usura ni nusu ya hadi. Usura ni hadi sallallahu alaihi wasallam, usura na jamaa wote ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati bila u'tiya shatra alhusni maana u'tiya shatra Rasulullah sallam, u'tiya shatra jamali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. The Yusufu ni nusu hamkomi hadi Rasulullah sura ni zaidi. Sayyidina Aisha wahada wake wamena Yusufu watinzio
Zao
mikono yao nani wachoza zao lao wakamwona Mtume Muhammad sallam wako hao wamena Mtume sallallahu alaihi wasallam sulakatu qalbi zao sallu rasulillah sulakatu hawisi zao.
zao
Adie kan makena Idrisi mene yani panziza ka uhayati oyo moje meshewe. Nabii Idris alayhi salam yuko katika kuzimu yane. Mtume mene Idris katika kuzimu yane. Idris mwambie ahlan bil akhi salih, ahlan bin nabiy salih. Na Idris warafa'nahu makanan aliyya, yeye uko hai panziza hiyo sallallahu salatu rabbi wa salamu alayhi. Adie kan makionyeza Haruni kanrefu kamili, na yeye ni mursali, ni mtume adili. Kama kia tano onyeza Nabii Harun kanrefuze kamili, na yeye ni mursali, ni mtume adili sallallahu alayhi wasallam. Adie karka ya tano ye nuruze shfungura hikaya na kisa kodhi cha adira. Ya sita mene mtume mema Musa mana wa Imrani ndiye mwenye kisa. Kisa gani? Kisa ya kuwaina kuwasala na kuruda, kuwasala na kuruda. Ade Musa faramire mtume kuruda sala 50 kamoje kuzida kamoje kuruda. Ade mtume Musa alayhi salam faramire mtume sallam kuruda sala 50 kamoje kuruda kwa aina kana kupunguzoa sala 50 hizo. Ade kumnomba mujitu kufanya hafifu ummatio ni ajizi dhaifu, ambaye enda mnombe mujitu subhanahu wa ta'ala na kufanyize sala hafifu ummatio ni watu ajizi, ni watu dhaifu. Mi ummatiwa ni watu wenye nguvu, ni watu wenye afya, lakini tawkhadira sala mbili kwa pele, lakini isawe ummatio ni watu dhaifu. Enda ruda kama Mwenyezi subhanahu wa ta'ala kufanyiza hafifu. Mtume rudile tangu 50, 45, 40, 35 mpaka mwisho sikomewe sala 5 sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na ulama hada kuwa Nabii Musa sala khadira kwambia Mtume sallam enda ruda mpaka kwa sala 5 zopeki, lakini kila chenda enda ruda enda ruda enda ruda kasa kila chemmona Shfura kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa nakhpata madadi ya Mtume sallam, nakhpata nuruze, nakhpata barakaze sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kan make misho chimona mene Ibrahimu kuzimu ya saba mambie manawa igema marhaba. Nabi Ibrahim alayhi salam mene katika kuzimu ya saba mambie manawa igema marhaba. Maanawa Ibrahim alayhi salam sayyid wa kuleni Ismail ha wa Adnanu Adnan kama kini ila Ismail kama min Ismail abuhu Ibrahim kwa ni wawai Nabi Ibrahim alayhi salam mambie maanawa igema marhaba. Kama ke Nabi Ibrahim mambie kwa nyingi mambie innal arda innal janna arduha wasi'a wa turbatuha tayyiba, janna ardhi ni wasi'i na mtangawe ni msura, maana ya takhtiyota itakulawa. Kama kimwambia wa ghirasuha na mbegwe na aurie, ambie ni subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Katika riwaya ambie ni la haula wala quwwata illa billahi aliyil azim. Sasa hiyo ni zawadi Mtume Ibrahim ambie mtume wetu, mwambie wakomeze wantu salamu, kama ke waambie kuwa janna ardhi ni wasi'i na mtangawe ni msura, maana huwa ni fata ni mtanga auri ya takhtiyota itakulawa, auri ya takhtiyota itakulawa. Waambie aurie ni subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-azim. Sallallahu muntu kwa kamunti na kuweka katika uradhiwe dhikri kama hii subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah al-azim. Adie masku ya mi'raji mwezi wa Rajabu pete makamu mtume weni ajabu. Wene jabu nyingi onyeza wantu hujori baha izao, onyeza wantu tau amana na wao khadiri kwa amana izo kwa watu kwe nkuni za mulu kwa wana kizine wanakhtukua nkuni na enta khadika nazo shpoa zingine nakhtukua shpoa zingine nakhtukua. Jibril muzize un nani sisi ambie ni muntu katika ummatio huta amana na khadiri kuhafidha amana kama hiyo. Onyeza wantu wa mukarka karka mtu wadoni wowi ya mazi kana zao zinakingia makao ya moto, makao ya jahannam na kingizo kalani kao. Almuhim kwa onyeza kwa watu hali zao katika adhabu watakuo. Onyeza Maashita binti Fir'aun kwa pisema hala kasi harfu sura uliza harfu inda nani andie harfu inda Mashita binti Fir'aun. Onyeza watu hufanya zina nao wadoweo. Onyeza watu huja muamala ya haramu zote. Onyeza Mtume Muhammad sallam katika safari ya Mi'raji mtume wewe ni ajabu. Arshi na kursi na farshi na rafrafu bait al-ma'mur ni nyumba ya sharafu. Onyeza arshi, onyeza kursi, onyeza kila chintu chiko katika linuriyahu min ayatina yeteta kwa ina kwenye zoa ayat hizo. Ayat ni katika arshi, ayat ni kursi, ayat ni zote baitul ma'mur hizo. Onyeza Mtume sallam ade Rasulullah Mustafa al-Adnani bila hijabu mene rahmani, bila hijab. Rasulullah Mustafa al-Adnani bila hijabu mene rahmani subhanahu wa ta'ala. Takuona we yonte nakandiko hapa na mali nuri ama takandiko wale mengine wonte ni ilmu itafsiri ile fanyiza stenzi. Wewe takuwa takhpinga chintu hii yote ini qala Allah qala rasulu qala ulama zonte shuruta katika zio takhpata ziko tisi ziko di Rasulullah Mustafa al-Adnani bila hijabu mene rahmani subhanahu wa ta'ala, bila kaif, bila kaif wala hasr wala makan. Msuji subhanahu wa ta'ala aqida al-sunna wal jamaa kwa mujitu subhanahu wa ta'ala nsana min wala nsana fi wala nsana ala wala nsana tahta. So kama antu hado amintum man fi sama, amintum man fi sama, mumesalimika na mtu yule aliyoko mbinguni. Aliyoko mbinguni maana mazina wafasiri ile kwa mjitu uko yuko mbinguni. Na mjitu mwenye subhanahu wa ta'ala laysa kamithlihi shay'un huwa as-sami'ul basir. Amintum man fi sama ay man junduhu fi sama, man amruhu fi sama, man rahmatuhu fi sama, man adhabuhu fi sama. Almuhim lazima kwa na ikhtiya ta'wili. Mjitu subhanahu wa ta'ala haingii min kaki min law kama mjitu subhanahu wa ta'ala haingia min, ina maana kwa mjitu subhanahu wa ta'ala ni mahsur funzila mahala. Ikiwa mjitu subhanahu wa ta'ala haingia fi, ina maana mjitu subhanahu wa ta'ala ni dharf. Ikiwa mjitu subhanahu wa ta'ala haingia ala, Ina maana Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala tukila ichwayo kwa ala shay, maana iko chicho tukio ichwa Mwenyezi uko tahta shay, ina maana kwa yeye ni makhur. Na hizo ni riwaya Saidina Ali, Saidina Jaafar na Saidina Ali Zain Abidin, wote kwa zao kwa Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, la laysa indahu min wala fi wala ala wala tahta, kana qabla an yakhluqa az-zaman wal makan wa huwa ala ma alayhi kana al-an yakun. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala Mtume Muhammad sallam mene Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala adiye kove naye moje pashpolomo mfanyiwize fardhi sala na somo. Baadaye kumwona Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala tumemsujudilile Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala kwa wewe naye mwambie tahiyatu almubarakatu as-salawatu at-tayyibatu lillah. Tumemjibiwe assalamu alayka ayuha nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin, mpaka mwishowe. Kama kile Mwenyezi ambie irfa ra'sak wasal tu'ta, omba nakhsulo, mwambie mtu ambie fulani Ibrahimu mfanyize khalili, Musa mfanyize kalimu, fulani mfanyize kadhaa, nami na kompani. Mwenyezi Subhanahu ambie ittakhadtuka habiba, wewe ni shipendo cha wewe, chiwa shipendo takuwa nawe, chiwa shipendo takuwa menzao, chiwa shipendo takuwa na majini, takuwa na miti, yawe nafsulo takuwa baadaye kuwa ni shipendo cha Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Mwambie ittakhadtuka habiba. Kama kimfardhi ile sala somo adhi sala ni tano thawabu 50, sadika kauli ya mtume amini sallallahu alaihi wasallam, onyesha janna nomba ya amani dhurri na yaquti na marjani. Almuhim shtenzi chile kama kemisho Maalim Nuri mabiza dia innaka mayitun ambila Muhammadi hayati daimun damoje samadi. Abu Bakari lizile hadi Rasulullah mtume mema fie, baadaye kambila innaka mayitun, kishkila aya hiyo innaka mayitun Sayyidina Abubakar lizile, baada kishkila idha jaa nasrullah alfath Sayyidina Abubakar lizile iwile kwa Mtume sallam na kufa. Hadi Zahara lizile Umm al-Husaini hadi tamona bi nur al-aini, baada mtume kufa takonoa Sayyidatuna Fatima tabasama baada Mtume sallam kufa. Sasa lizile sawa hiyo mpaka kufa kake takonoa kwa natabasama katika usoni kake. Alhamdulillah chilo cha Aisha mtsako kudaimu kuta kuaisha mtsako mtu kudumu icho mtume fie icho Mtume sallam takufa nawe takufa, innaka mayitun wa innahum mayitun. Adie tena shtimile shtezi cha mi'raji zonte ni kisa za mtume siraji, takinkiro kodhi za mtume sadiqi mlate oyo ni murtadi ni fasiki. Takinkiro kodhi za mtume sadiqi mlate oyo ni murtadi ni fasiki. Au wankirilo kwa Mtume sallam wako watu walazio katika Islamu katika kisa ya Mi'raj. Wakati mtume rudio waiko ni makafiri wamteshewe na waiko wanchi ni Waislamu walazie katika Uislamu kisa ya Mi'raj. Khamsia ulama hada law kawa kuwa ni ndoto sasa haja kuwa kina Abu Jahl kufula wantu kufanya jawabu ya ajabu jawabu nkuru kila mtu kadra kuota kaenda Amerika kaenda kila mahala solo, lakini kawaida de no shere kama uongoya rudie kama uongoya kasadisio china Abu Jahl wankirilo mpaka wantu kula warka Islamu sio kasa ndoto wantu wala Islamu kasa ndoto mimi shamba no shebet maqdis takuna amina kan ndoto bali zaidi ya Baitul Maqdis takuna amina hata kuzimu maadamu khadir kada kuzimu maadamu henda kuzimu. Mtume sallam adia as-salatu mi'rajul mu'min, as-salatu mi'rajul mu'min. Mtume pesha la mi'raji kama ungo ina ruhu, lakini we pela mi'raji ya ruhu kamunti mara tano at-tahiyatu almubarakatu as-salawat ni mi'raji hiyo. Maana kwa wewe naksawirisha kwa wewe na kuna ruhu yako kuombea Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala na mpa salamu. Hiyo mi'raji yote pesha la mahala mjitu kwa mtume nakuwa na moja na wewe katika sikiliza mi'raji mtume oshe mi'raji khisikiliza mi'raji ntini kwa kwa at-tahiyatu almubarakatu as-salawatu at-tayyibat kama ki assalamu alayka mi'raji na kopia na ziara kwa Madina assalamu alayka ayuha nabiyyu kila saa kila mtu mara tano wewe nakwenda Madina nakwenda mi'raji na mpaka kwenda Mtume sallallahu alayhi wasallam na kwenda mi'raji kwa Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala salam as-salatu mi'rajul mu'min. So maadamu kuangala sala ikoi hasa ishia mi'raji kwa nafanya ahadi pia nafanya tajdidi katika sala yao kiwa we hal katika sala ni khushu'i. Sayyidina Abu Hasan al-Shadhili al-Uziza hal anta min alladhina hum fi salatihim khashi'un, we katika sala yao muntu khashi'i? Hadi la, nahnu min alladhina hum ala salatihim daimun. Hii ni zaidi kuliko khushu', maana hata ndia sala baada ya kumaliza sala tasawa marka sawa fi ihram au fi ghairi ihram.
Chimeiza salamu tasamu karka alladhina hum ala salatihim daimun karka sana baada saa karka saa ade takinkiro ko za mtume sadiqi mlate oyo ni murtad ni fasiki alfu salli alfu salamu daimu iyo ya mtume witu Abul Qasimu mtawasuleni mtume mwenye burakhi mwenye miiraji mpanzizo ama mpenzeo ni Rasul subhanahu wa ta'ala al-Khallaq. Iyo nte yami kusoma shtenzi ichi nikiwa kuwa si kama wantu wamini china uturathi ya wazee wetu chilatililo kwa sisi la uddu alayhi bin nawajidh kwa wewe nakhshika sawa kushika kama goyo maana khshika sawa sawa chilata hizi kama kitakwechelewa hii haifi hii ni haramu hii ni nanchuna sawa kuwa kudafia roho hiyo takambiliwa weni wantu hado inna wajadna abaana lakini sini wantu hado wakana abuhuma saliha Allahumma alhiqna bihim Allahumma alhiqna bihim Allahumma alhiqna bihim dhurriyatahum. Yesu subhanahu wa ta'ala nashkumanganya nao nashtia pamoja nao nashfanya wantu takorshante zao na kurasha yao rashizo na kufanya yao fanyizo disa Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala hupendo na tsaita kuradhi Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Hapo kwa Sheikh Ahmad Abrar min koye chimini kafie wala radhi, lakini Khaja Ahmad hii ni amri somi kwa Khaja Ahmad ndio kwa kachimini labda inshallah ni fathi mara nyingine inshallah inshallah ngafie mara nyingine itakuwa barabara zaidi inshallah.